Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Majeshi ya Uturuki yaendelea kushambulia kaskazini mashariki mwa Syria, wapiganaji wa Kikurdi wakijitayarisha kujibu mashambulizi hayo. Rais Felix Tshisekedi aamrisha maafisa wa usalama kushirikiana na magavana kusambaratisha makundi ya wapiganaji DRC. Hizi ni habari za kuaminika kutoka Sauti ya Amerika, VOA. Hujambo na karibu. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana leo Alhamis kujadili operesheni ya kijeshi ya Uturuki kaskazini mashariki mwa Syria, huku mashambulizi yakiendelea kwenye mji wa mpakani wa Tel Abyad. Uturuki imeripoti kufanya mashambulizi zaidi kaskazini mwa Syria katika siku ya pili ya operesheni hiyo dhidi ya kundi la wapiganaji la Wakurdi baada ya majeshi ya Marekani kuondoka sehemu hiyo na kufungua awamu nyingine ya mgogoro katika vita hivyo vya miaka 8. Uturuki inasema operesheni yake dhidi ya makundi ya kigaidi imepimwa na kupangwa, huku wapiganaji wa Kikurdi wakiomba msaada kuepuka mauaji makubwa yanayotarajiwa kutokea. Wizara ya Ulinzi ya Uturuki inasema kwamba operesheni hiyo inatekelezwa kulingana na maamuzi ya Baraza la Usalama na sheria ya kimataifa inayoipa Uturuki haki ya kujilinda. Takriban magari 30 yaliyobeba wapiganaji wa Syria na silaha yameonekana kwenye mji wa mpakani wa Akakale katika juhudi zao za kujibu mashambulizi ya Uturuki. Wapiganaji wa Kikurdi kaskazini mashariki mwa Syria nao wanaripotiwa kujihami tayari kulinda eneo la Qamishli dhidi ya mashambulizi ya Uturuki. Video iliyowekwa kwenye mitandao ya shirika la habari la Anha inaonyesha wakazi wa Qamishli wakiandamana kupinga operesheni ya wanajeshi wa Uturuki. Maafisa katika hospitali ya Hasaka wameripoti vifo vya watu kadhaa bila kutoa idadi kamili. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametaka maafisa usalama mashariki mwa nchi hiyo kuwajibika katika kazi yao na kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika sehemu hiyo kwa kusambaratisha kabisa makundi ya wapiganaji. Tshisekedi ametoa amri kwa magavana wote kushirikiana na maafisa usalama pamoja na viongozi wengine kuhakikisha amani na utulivu vinarejea kote DRC ili kujenga uchumi wa nchi hiyo ambayo imekumbwa na migogoro kwa muda mrefu. Austere Malivika anaripoti kutoka Goma.
Katika mkutano kuhusu usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao umefanyika katika mji wa Bukavu, Kivu Kusini, Mheshimiwa Felix Tshisekedi Tshilombo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameomba viongozi wote hasa magavana watumike kwa maslahi ya raia kuliko kuwatumikia familia zao ama vyama vyao, kwani wananchi wa Kongo kwa sasa wanahitaji mabadiliko nchini. Tshisekedi ameongeza kwamba kutaundwa kamati ya DDRR ambayo itasaidia kuwapokea wapiganaji kutoka makundi mbalimbali ya waasi kama vile Maimai na wengine kuingia katika jeshi iwapo watahitaji.
Un plan DDR clair doit être présenté dans les meilleurs délais avec indication de coûts y afférents, des stratégies et schémas.
Mpango wa DDRRR ulio sahihi unapaswa wakilishwa kwa haraka ukiwa na mambo yote ya mipango ya kuwarejesha wapiganaji katika maisha ya kawaida.
Rais Tshisekedi amefanya mkutano kabambi katika mji wa Bukavu ambao umewakusanya makamanda wa jeshi, wa polisi, baadhi ya mawaziri na vile waziri wa usalama.
Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État,
Mheshimiwa Rais wa nchi amesema anasubiri utekelezaji wa hatua ambazo zimechukuliwa na kuomba magavana wa mikoa kutumikia wananchi pamoja na kuahidi uungwaji mkono, lakini amesisitiza kwamba amani na usalama ndiyo shabaha yake ya kwanza.
attend la concrétisation des mesures prises et a exhorté les gouverneurs de province à œuvrer pour l'intérêt des populations tout en leur
Haya yanafanyika masaa machache baada ya Tshisekedi kuzindua rasmi maabara muhimu katika mkoa wa Kivu ya Kusini ambayo itasaidia kuboresha kilimo eneo hili la maziwa makuu. Baada ya Bukavu, Tshisekedi anatembelea mji wa Beni unaoshuhudia machafuko ya kila mara
Ya rais ni usalama na social. Mumeweza kufata hotuba yake ambayo alifanya ku Nations Unies New York. Aliweza kurudilia mambo ya usalama na akasema hasa hasa Beni juu ya ADF.
na vile kukiwa matatizo ya ugonjwa wa Ebola. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Afisa mmoja wa polisi amepigwa mawe hadi kufa nchini Malawi katika makabiliano kati ya waandamanaji wanaopinga serikali na wale wanaounga mkono serikali. Maandamano hayo yamefanyika wakati Rais Peter Mutharika akitarajiwa kufanya mkutano wa hadhara kwa mara ya kwanza tangu kutangazwa matokeo ya uchaguzi uliokumbwa na utata. Maandamano yamegubika Malawi tangu mwezi Mei, hesabu ya kura ilipompa ushindi Rais Peter Mutharika. Mji wa Msundwe ulio magharibi mwa mji mkuu wa Malawi, Lilongwe, ndio umeathirika zaidi na maandamano hayo. Msemaji wa polisi James Kadadzera amesema kwamba afisa wa polisi Usumani Imedi amepigwa mawe na waandamanaji pamoja na wahalifu hadi akafa. Waandamanaji wanaopinga serikali ya Mutharika walikuwa wameziba barabara mjini Msundwe kuzuia kundi jingine la waandamanaji wanaounga mkono chama chake Mutharika cha Democratic Progressive Party kuhudhuria mkutano wa rais huyo mjini humo. Walioshuhudia wamesema polisi walitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji bila mafanikio kabla ya kumvamia polisi huyo na kumpiga mawe hadi kumuua. Watu 12 wamekamatwa kufikia sasa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametaka viongozi kote duniani na wahisani wa kibinafsi kuchanga dola bilioni 14 ili kusaidia katika kupambana na ugonjwa wa ukimwi, kifua kikuu na malaria. Akizungumza katika kongamano kuhusu namna ya kupambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria uliofanyika katika mji wa Lyon, Ufaransa, Macron anataka kongamano hilo kuchanga zaidi ya dola bilioni 12.2 zilizopatikana katika kongamano la mwaka 2016. Darzeni ya viongozi wa nchi mbalimbali, wengi wao kutoka Afrika, wafanyabiashara wa Marekani akiwemo bilionea Bill Gates ni miongoni mwa watu wanaohudhuria kongamano hilo. Pesa zitakazopatikana zitatumika kugharamia mipango ya afya katika zaidi ya nchi 100. Nigeria, Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Msumbiji na Zimbabwe ni miongoni mwa nchi zitakazonufaika na mchango huo. Lengo kubwa ni kuepusha zaidi ya maambukizi mapya 234 na kuimarisha juhudi za kumaliza kabisa maambukizi ya ukimwi, kifua kikuu na malaria ifikapo mwaka 2030.
Bei ya umeme nchini Zimbabwe imeongezwa kwa asilimia 320 katika kile kinachotajwa kama juhudi za kuimarisha mgao wa bidhaa hiyo. Serikali imesema hatua hiyo ni muhimu ili kampuni inayotoa huduma hiyo iweze kugharamia ununuzi wa vifaa kama jenereta na mafuta yanayohitajika. Haya yanajiri wakati ambapo nchi hiyo inakumbwa na ukosefu mkubwa wa bidhaa hiyo. Hii ni mara ya pili kwa bei ya umeme kuongezwa ndani ya kipindi cha miezi mitatu. Kampuni ya Marekani ya teknolojia Apple imesitisha huduma ya app yake itwayo HK Map katika eneo la Hong Kong baada ya shutuma kutoka kwa China kwamba inatumiwa na waandamanaji kufahamu maeneo walipo maafisa wa polisi mjini Hong Kong. Haya yanajiri wakati ambapo Beijing imekuwa ikiongeza shinikizo kwa makampuni ya kigeni ambayo yanashutumiwa kuunga mkono na kutoa usaidizi kwa waandamanaji wanaodai kutetea demokrasia mjini Hong Kong. China inadai waandamanaji walikuwa wakitumia app hiyo kujua walipo maafisa wa usalama na hata kuwavamia na kuwashambulia. Hatua ya kusitishwa kwa app hiyo imeshutumiwa na watengenezaji wake ambao wanasema kampuni ya Apple imesurutishwa na serikali ya China hata ingawa app hiyo haikuwa inachangia kwa uhalifu. Rais wa Taiwan kwa mara nyingine hii leo amepinga pendekezo la kuundwa kwa taifa moja lenye mifumo miwili ya utawala ambalo Beijing inasema linaweza kusaidia kuunganisha kisiwa hicho na China bara. Rais Tsai Ing-wen amesema kuwa mpango kama huo ndio uliosababisha hali ya mtafaruku na mzozo mkubwa unaoendelea mjini Hong Kong. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kitaifa, rais huyo ameapa kwamba ataendelea kutetea demokrasia na uhuru wa Taiwan. Haya yanajiri wakati ambapo Beijing imekuwa ikiongeza shinikizo kwa Taiwan, kisiwa ambacho inakichukulia kama kilichoasi na kujitenga na China bara. Maadhimisho hayo ya mwanzo wa mapigano ya mwaka wa 1911 yaliyopelekea mwisho wa kisiwa hicho kuwa chini ya udhibiti wa China yamefanyika mjini Taipei kwa nyimbo, densi na gwaride. Na Wajapani wanajitayarisha kwa kimbunga kikubwa kilichopewa jina la Hagibis kinachotarajiwa kugonga kisiwa hicho wikendi hii.
Wakazi wa miji mbalimbali ambao mwezi uliopita waliathiriwa na kimbunga kikubwa cha Faxai walionekana wakijitayarisha kwa kukarabati paa za nyumba zao, huku mechi za raga kati ya Uingereza, Ufaransa na New Zealand zilizopangwa kuchezwa Jumamosi zikifutwa. Hali kadhalika mechi iliyopangwa kuchezwa Jumapili hii kati ya Japan na Scotland huenda isiendelee kwa hofu ya athari za kimbunga hicho.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na BMJ Mridhi. Unatazama Duniani Leo, maandalizi ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tuelekee Kenya. Jamii ya wafugaji katika jimbo la Turkana kaskazini magharibi mwa Kenya imeanza shughuli za kilimo baada ya miaka kadhaa ya kutegemea msaada wa chakula kila mwaka. Jamii hiyo sasa inatumia maji kutoka mto Turkwel kunyunyuzia mimea shambani katika jitihada za kuepuka baa la njaa, anavyoripoti Hubbah Abdi.
Hapa ni shambani kwa Ana Ado. Anafurahia matunda ya bidii yake. Makali ya njaa yaliyobisha hodi katika jimbo la Turkana ilimsukuma kukimbilia ukulima ili kuepuka kifo iliyotokana na baa la njaa.
Njaa ndio ilifanya sisi tulime hii chakula. Tukawana tunaenda wapi? Tukukaa hata nyumbani, nyumbani hawezi kusaidia sisi. Wacha tuende tufanye kazi. Tukienda hata kuiba utakuwa makosa. Wacha tuende tufanye hii kazi ndio tupate chakula ya kula.
Kama angekuwa na wanawe 6 nyumbani, basi leo hii angekuwa miongoni mwa watu wanaoendelea kutegemea chakula cha msaada kutoka kwa serikali na washikadau wengine.
Tunauza gunia moja kwa sababu hakuna mahali ya kupata pesa. Tunapeleka hiyo pesa, tunalipia mtoto shule, tunanunulia kitabu, tunanunulia nguo, labda mwingine apuguze, enda nunua uniform, tunanunulia uniform. Hiyo ndio pesa yetu.
Asilimia kubwa ya wakazi wa Turkana ni wafugaji, lakini hali ya kiangazi imeanza kubadili mila na tamaduni ya jamii ya ufugaji baada ya mifugo kufariki kutokana na ukame. Rafael Arem anasema hatakuwa miongoni mwa watu watakaokosa tumaini la kupata chakula, kwani shamba lake sasa linampa lepe la usingizi. Alikuwa mfugaji na alipoteza mifugo wake wote wakati wa ukame, hii ikiwa ni jaribio lake la kwanza katika ukulima.
Mambo mengi yalikuwa yanatendeka hapa. Lakini tulipogundua kuna ukulima hapa, tulichukua tu mashamba kidogo kidogo ya kujaribu. Kwa maana ukaona sasa hivi tuko na mahindi, sasa hivi kuna mimea mingi na mimea hapa kwetu. Sababu pale mwanzo tulikuwa watu wa kulima na jua lilikuwa kali, lakini kile kinatusaidia sana, tutumie maji ya mvua zaidi, tunatumia mambo na maji ya kanali.
Kwa waliokosa vipande vya ardhi, walitumia boma lao kuweka shamba japo kidogo, angalau kuanza ukulima na kupata lishe bora.
Nimeamua kupanda hii mboga, hii shamba ndogo ya nyumbani, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa nakosa pesa ya kununua mboga. Nikaonelea ni vizuri nipande hii shamba yangu ndogo ili niweze kupata mboga kwa urahisi, ili niweze kusaidia jamii yangu kwa urahisi. Sababu pia uzuri yake iko karibu. Ninaweza hata nikija usiku naweza ingia kwa shamba yangu nitoe mboga niweze kusaidia familia yangu.
Mimea katika shamba hili imekuzwa kupitia mradi wa unyunyuziaji mashamba maji kutoka mto Turkwel. Kwa kuwa eneo hili hupokea viwango vya chini vya mvua na hivyo haiwezi kutegemewa sana. Wakazi wa eneo hili wanasema kwa kupitia njia hii wataweza kujitosheleza na chakula na pia kuwauzia wenzao. Hubbah Abdi, VOA, Jimbo la Turkana.
Shukran Hubbah Abdi. Mtazamaji, Turkana ni mojawapo ya sehemu za Kenya ambazo kila mwaka zinatoka kule ripoti za baa la njaa, watu kufa na wengine hata kutegemea msaada Januari hadi Januari. Kwa kweli, anavyokumbana na changamoto binadamu ndivyo anatafuta jinsi ya kujiepusha na matatizo na mbinu tofauti za kujikimu kimaisha. Nakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo na pisha matangazo kwa muda mfupi tu, narejea na sehemu ya pili. Hii ni Sauti ya Amerika, VOA.
Unatazama Duniani Leo, karibu katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Roboti zimekuwa zikisababisha wasiwasi viwandani kwa kufanya kazi ambazo mbeleni zimekuwa zikifanywa na binadamu, hivyo wafanyikazi wengi kupoteza ajira wakishindana na teknolojia. Lakini kama anavyoarifu mwandishi wetu wa Mombasa Collins Liberty Adede, yapo matukio makubwa ambapo ni sharti kutumia roboti.
Kila yanapotokea majanga baharini au azma ya kufanya utafiti baharini, wataalamu huhitajika kupiga mbizi kupata habari za uhakika. Lakini katika teknolojia ya kisasa tunaangazia kifaa hiki, roboti maalum inayotumia kamera nzito. Kifaa hiki kina uwezo wa kuchupa majini hadi kina cha mita 100. Roboti hii ina uwezo wa kupiga maji na kutembea kulingana na jinsi kinavyoelekezwa na wataalamu. Kupitia ukanda huu, kifaa hiki kina uwezo wa kunasa na kutuma picha za matukio yanayoendelea ndani ya maji ya kina kirefu. Kamera ya roboti hii ina uwezo wa kunasa picha muhimu hadi mita 10 mraba kwa mujibu wa wataalamu kutoka jeshi la Kenya.
So kile kifaa ambacho kimetumika, ambacho tunaita robot kwa lugha ya Kizungu, ni kwamba robot inasaidia kujua ni sehemu gani pa kwenda.
Picha hizo zinatumwa moja kwa moja katika tarakilishi hii inayonakili matukio chini ya uangalizi wa wataalamu wa teknolojia ya ICT. Roboti hii imetumika katika shughuli ya kutambua na kuopoa gari lililozama katika Bahari Hindi mjini Mombasa likiwa na mama na bintiye. Gari hilo lilirudi nyuma na kutumbukia baharini likiwa linavushwa ndani ya pantoni katika kivuko cha Likoni Ferry mjini Mombasa. Collins Liberty Adede, Mombasa.
Kwa miongo kadhaa, wanawake katika kisiwa cha Zanzibar wamekuwa wakisherehekea harusi, sikukuu na matukio mengine muhimu kwa kupamba mikono na vidole vyao kwa kutumia hina na rangi za kutengenezwa kutoka kwa mimea. Kwa kawaida hina hufutika baada ya siku chache. Sasa kundi moja la kina mama Zanzibar linaipatia sanaa hiyo umaarufu kwa minajili ya kuongeza mauzo ya hina. Sunday Shomari anasoma ripoti kamili.
Sanaa hii inahusu mtu kuchora maua na maumbo mengine ya urembo kwa kutumia rangi nzito nyeusi. Katika miaka ya karibuni imekuwa ndio njia ya wasanii kujipatia kipato, hasa katika jamii ambazo wanawake hawana kawaida ya kufanya kazi nje ya nyumba. Wanawake katika eneo hili kuna uwezekano mkubwa wakashindwa kumiliki ardhi au kupata elimu au kufungua akaunti ya benki, kwa mujibu wa uchunguzi wa serikali ya Tanzania wa mwaka 2016. Inapopakwa mwilini, hina inapotea baada ya siku kadhaa, lakini kundi moja la wanawake Zanzibar limetafuta njia ya kuongeza thamani katika sanaa yao na kuinua sanaa hiyo kupitia matumizi mengine na kuipeleka kwenye maturubai na makaratasi. Mwanahamisi Mohamed Ali ni mmoja wa wanawake katika kundi la watu 9 ambao wameungana kuhakikisha kwamba kazi zao zinaendelezwa. Amesema imebidi wajifunze mbinu mpya na kuweka vitu sawa ili wafanikiwe.
Kwenye mwili unatumia hina, black hina na red hina kwenye mwili. Na kwenye mwili naweza nikasema unaichora faster tu, tofauti na canvas. Canvas unaweza ukaichukua muda, alafu canvas inakuwa ni kama unavyoziona hizo picha za hena zinakuwa na detail nyingi.
Si tu swala la kutengeneza ufundi, pia ni kitu kizuri cha kuingiza kipato zaidi.
Ila painting uuzaji wake, yani nitakwambia si kama tuseme labda vitumbua na maandazi. Painting pengine unaweza ukakaa pengine miezi mitatu, lakini ukija ukiuza mathalan pengine painting kama hiyo unauza pengine $300 na kwa kidogo umepata.
Neno hina linatoka kwenye neno la Kiarabu alhina. Ni mti mrefu ambao unapatikana katika maeneo ya Mashariki ya Kati na pembe ya Afrika. Zakaria Ali Omar, mtaalamu wa asili wa kupaka hina, anasema namna ya matumizi ya hina yanabadilika katika miaka kadhaa, lakini utamaduni haubadiliki.
Hata piko zamani pia ilikuwa kitumiwa kwa nini? Kwa kutumia nini? Vijiti. Mtu ana nini? Anakoroga katika kijiti, yani katika kisahani, kama anakoroga katika kisahani, akishakoroga katika kisahani kisha anachorea, au anaweza akapitishia wengine kwa peni, akishapitishia kwa peni kisha anakuja kupitishia kwa ile piko.
Hina inatumiwa na wanawake wengi. Kama mwanamke hajaolewa anachora katika mkono wake mmoja, lakini kama ameolewa anachora mikono yote miwili na miguu. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Tuangazie burudani na Harrison Kamau.
I have some bad news for you. This is the last time we'll be meeting.
You don't listen.
Wakati programu ya afya ya akili kwa umma kwa Gotham City inafutwa, dawa na ushauri kwa Arthur Fleck nao unafutwa. Kazi yake kama mtoa burudani nayo inafikia mwisho wake. Mara kwa mara anaonewa na watu wenye hasira katika mji mmoja, huku kukiwa na mgawanyiko na kutoridhishwa. Hata hivyo, Arthur anajaribu kufuata imani ya mama yake kwamba alizaliwa kusambaza furaha duniani, matarajio ambayo yanaingia katika hisia zake kwa kiasi kikubwa. Lakini baada ya kubezwa na kushambuliwa mara nyingi, fursa njema imemwangukia mikononi mwake. Mabadiliko yake kuwa Joker yameanza. Wakosoaji wamegawanyika kuhusu Joker. Baadhi wanaiona filamu kama ni mfano wa sanaa ya mwanaume ambaye anaingia katika hali ya kutokuwa sawa kiakili. Lakini wengi wanasema filamu hii inahusisha hisia za mtu mfyatuaji risasi pekee kama mwathirika wa mazingira fulani, na kisha inamnyanyua mtu huyo hali isiyo ya kawaida. Mmoja wa wakosoaji hao ni mhadhiri wa filamu katika chuo kikuu cha George Mason GMU, May Santiago. Anasema uamuzi wa Warner Brothers Studio na mtengeneza filamu Todd Phillips kutengeneza filamu kama hii ni kutowajibika baada ya matukio kadhaa ya ufiatuliaji risasi nchini yaliyofanywa na wanaume wanaonesha tabia ambazo zinafanana na zile za Joker.
We're a traumatized society, and you're really going to throw in a blockbuster film, a film with millions, hundreds of millions of dollars behind it.
Sisi ni jamii iliyokumbwa na kiwewe, na kwa kweli unakwenda kuipeleka hali hii katika filamu, tena filamu iliyohusisha mamilioni ya dola.
I'm sorry, but no, it's not that easy.
Samahani, sio jambo rahisi hivyo. Na yupo mmoja wa waigizaji maarufu walio na uelevu wa hali ya juu katika utamaduni.
And with one of the most iconic characters in the cultural lexicon, you don't get away with that.
Huwezi kujiondoa katika hilo kirahisi.
Kumbi za filamu nchi nzima zimeongeza usalama wa kupiga marufuku wanaoenda kuangalia filamu hiyo kuvaa maski.
Idara ya polisi Los Angeles inafahamu umuhimu wa kihistoria na wasiwasi wa umma wakati wa ufunguzi wa filamu ya Joker. Huku kukiwa hakuna vitisho katika eneo la Los Angeles, tunawashawishi wakazi wa LA kuwa katika hali ya tahadhari.
Mwaka wa 2012, James Holmes aliua watu 12 na kujeruhi wengine 70 wakati wapenzi wa filamu walipokuwa kwenye ukumbi wa sinema usiku wakiangalia filamu nyingine ya Joker kwenye mfululizo wa filamu za Batman zilizoongozwa na Christopher Nolan ya The Dark Knight Rises. Hata hivyo, Joker ameshinda tuzo tatu za juu kwenye tamasha la filamu la Venice, na mwigizaji filamu Joaquin Phoenix tayari anatarajiwa huenda akaingia katika uteuzi kwenye Oscar kwa uigizaji wake.
Usually characters' motivations are so clearly defined that we're telling the audience precisely what to feel and when.
Kawaida kinachowahamasisha waigizaji kiko bayana kabisa, kwamba sisi tunawaambia watazamaji nini cha kuhisi na wakati gani.
And what I like about this movie is it's really up to
Na kile ninachopenda kuhusu filamu hii ni jinsi mtu anavyoitafsiri.
Art shouldn't be made in a vacuum.
Sanaa haitakiwi kutengenezwa peke yake.
Miss Santiago anasema pia tunatakiwa kuwajibisha sanaa katika tathmini zetu za kijamii.
It's been less than a month since our last mass shooting by a white man.
Ni chini ya mwezi mmoja tangu ufyatuaji risasi holela uliofanywa na mzungu mmoja.
That's just the society we live in, and until gun laws start changing and there's more of a monumental shift in American society, we should be defensive.
Unajua, hii ndiyo jamii tunayoishi. Hadi sheria za umiliki bunduki zianze kufanyiwa marekebisho na kuwepo mabadiliko mengi makubwa katika jamii za Wamarekani.
We have to be defensive.
Kwa hivi sasa lazima tujilinde.
Na sasa tuungane na Mary Mugawe akiangazia mandhari ya mji wa Mwanza. Naam, inaonekana kuna matatizo na hitilafu za kimitambo kuhusiana na habari hiyo ya kutoka Mwanza na Mary Mugawe, ikiwa tayari itaweza kuchezwa. Na Mary Mugawe amekuwa akiangazia mandhari ya mji wa Mwanza wakati ambapo anaendelea na ziara ya kuleta habari kutoka sehemu hiyo. Naarifiwa kwamba taarifa hiyo haitawezekana kupatikana kwa sasa, lakini katika taarifa zingine ni kwamba panya huchukuliwa kama mnyama mchafu. Ni mnyama asiyependwa kabisa katika nyumba anakokaa binadamu, na anapoonekana tu hupewa sumu afe. Lakini panya wamegunduliwa kuwa mnyama mwenye akili nyingi sana anayetumia pua kutambua harufu kwa haraka sana. Shirika lisilo la kiserikali nchini Tanzania limekuwa likitumia panya kwa muda wa miaka 20 sasa kuokoa maisha ya binadamu. Hii hapa ripoti ya Julie Thabot inayosomwa na Aida Isa.
Kumwona panya akiwa amefungwa kamba na kuongozwa sio jambo la kawaida, lakini panya huyu ana kazi.
Kunusa na kutafuta mabomu yaliyotegwa ardhini, na hivyo kusaidia kuokoa maisha. Panya wenye kutambua harufu hupewa mafunzo kwenye kituo hiki kiitwacho Apopo, ambacho ni kituo cha shirika lisilo la kiserikali linalofundisha panya kutumia pua zao kutambua mabomu yaliyotegwa chini ya ardhi. Ellie Cartwright ni mmoja wa timu ya watafiti kwenye kituo cha Apopo.
We placed a little marker there.
Pale panya wanapofanya kazi kwenye uwanja, wakigundua bomu lililotegwa chini ya ardhi, hukwaruza ardhi na hivyo ndivyo tunajua kuwa kuna bomu hapo. Tunaweka alama kisha tunakwenda na kuondoa bomu hilo kwa njia salama.
Panya hawa wamezaliwa na kulelewa kwenye kituo cha Apopo.
Everybody should know that these rats, they're not...
Kila mtu anapaswa kujua kuwa panya hawa si wajinga na si wanyama wabaya, wana akili kweli na wanaweza kufunzwa kufanya mambo ya ajabu.
Na wanafundishwa kufuata sauti kisha huzawadiwa wanapoitambua. Mafunzo yanaonekana kufanya kazi. Kufanya kazi na panya kwenye kituo cha Apopo kumekuwa jambo zuri kwa Ellie ambaye amependa wanyama tangu alipokuwa mtoto. Mara baada ya kufundishwa, panya hao hutumika kwenye viwanja nchini Tanzania na nchi nyinginezo kutambua mabomu yaliyotegwa ardhini. Inakadiriwa kuwa takriban mabomu milioni 110 yametegwa ardhini na milipuko mingine ambayo hayajalipuka wakati wa vita yanaweza kuripuka wakati wowote ule. Kawaida kutambua mabomu yaliyotegwa chini ya ardhi hufanywa na binadamu na mashine, lakini panya wanatambua vizuri zaidi na kwa gharama ndogo kabisa. Japo hawana uzito wa kutegua bomu, lakini bado wanahatarisha maisha yao, na ndio maana panya hawa wakubwa wanaitwa hero rats au panya shujaa. Hadi leo mashujaa hawa wametambua mabomu takriban 107,000 na milipuko mengineo ambayo haijaripuka, na hivyo kuokoa watu takriban milioni 1 kutokana na kitisho cha mabomu. Cartwright alianza kazi na Apopo mwaka jana baada ya kuhitimu kutoka chuo kikuu cha Charleston, South Carolina, na rais wa chuo chake Andrew Sue anasifu kazi wanaofanya.
Prepare them not only with the sciences they needed in order to succeed.
Tunawatayarisha na masomo ya sayansi wanayohitaji ili kufanikiwa, lakini pia tunawafundisha masomo ya sanaa, hivyo waweze kufikiria kwa njia ya ubunifu, ushirikiano na mawasiliano.
Asante kwa kutazama Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire.